Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, waheshimiwa wajumbe wote, itifaki imezingatiwa kwa sababu ya muda. Ndugu zangu wananchi wa Chama cha Mapinduzi, mimi naitwa David Silinde, nilikuwa mbunge wa jimbo la Momba na sasa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Lakini niseme mambo machache kwa nini tuko ndani ya Chama cha Mapinduzi. Jambo la kwanza, tunaridhishwa kwa 100% na namna ambavyo chama hiki sasa kiko kama taasisi imara. Lakini jambo la pili, tunaridhishwa na kazi kubwa aliyofanya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Na Mheshimiwa mwenyekiti tumeyasema haya na tutayasema Tanzania nzima kwamba moja ya sifa kubwa ambayo tunaiona sasa ndani ya Chama cha Mapinduzi ni uthubutu, namna ya kuchukua maamuzi na kutekeleza kila ahadi ambayo mmeahidi kwa Watanzania kwa vitendo. Jambo hili ni kubwa na hili ninawapongeza sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Lakini niipongeze Sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi kwa maandalizi makubwa ya mkutano huu. Mkutano huu unang'ara kweli kweli, na ninaona wajumbe namna ambavyo mmependeza kwa kiwango kikubwa. Na hii ni ishara tosha kuonyesha kwamba CCM ni chama kikubwa akilingani na chama kingine Tanzania na Afrika kwa ujumla. CCM hoye! Na tuwathibitishie, tutazunguka kila mahali kuieleza namna CCM inavyofanya kazi. Na hii sifa mnayo nyinyi pekee, wala sio chama kingine cha siasa. Kwa hiyo niseme tu, Mheshimiwa Rais Magufuli na Chama cha Mapinduzi, tunasema asante kwa zawadi ya reli ambayo ikikamilika kila Mtanzania atafaidi. Tunasema asante kwa kutuletea umeme mwingi. Tulikuwa tunasema umeme ni mchache, megawati za awali zilikuwa 1500, lakini sasa kwa kutekeleza mradi wa Stiegler's Gorge megawati 2115 zinakwenda kukamilika. Tunasema asante kwa kufikisha umeme vijijini ikiwemo katika jimbo la Momba katika halmashauri yangu ninayotokea. Tunasema asante sana kwa kuhamisha makao makuu ya nchi kuleta hapa Dodoma, jambo ambalo lilikuwa limeshindikana katika muda mrefu. Tunasema asante kwa kudhibiti rushwa na kuongeza uwajibikaji serikalini. Jambo hili linatupa ufahari sana kuona kazi kubwa ambayo umekuwa ukifanya. Tunasema asante Mheshimiwa Rais kwa kujenga maflyovers yale yaliyoko pale Dar es Salaam. Leo jiji la Dar es Salaam, jiji la Mheshimiwa Makonda linanoga kweli kweli, na nyinyi wote ni mashahidi. Tunasema asante kwa namna ambavyo umeifanya Tanzania kuheshimika, kututoa katika uchumi wa nchi masikini kutuleta katika uchumi wa nchi ya kati ndani ya kipindi kifupi cha miaka 5. Hakika hatuna cha kukulipa zaidi ya kukuombea kwa Mwenyezi Mungu wewe na timu yako. Lakini vile vile wajumbe wa mkutano huu ninaamini kwa mikono miwili watatoa kura kwa 100% kwa rais wetu John Pombe Joseph Magufuli. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Haya, labda tumsikie kidogo ndugu Mashinji aliyekuwa naye aliamua kuliacha treni alilokuwa nalo akaenda kwenye SGR.
CCM oye!
Oe,
CCM safi!
safi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimehemewa kuwa hapa mbele na ni heshima kubwa sana kuzungumza katika mkutano wenye maamuzi makubwa na ya mwisho kulingana na sheria za nchi yetu. Huu mkutano ni mkubwa kwa mahitaji ya sasa hivi ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maamuzi ya mkutano huu ni maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo hakuna mkutano mwingine katika jamhuri yetu mkubwa kama huu. Kwa hiyo nasikia faraja sana kuwa hapa. CCM oye! Wanasema ukiona vyaelea vimeundwa. Naomba nipeleke shukurani hizi kwa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete wakati anaondoka Kutuchagulia jembe, mtaani tunaita chuma, Rais Magufuli. Na Mheshimiwa Kikwete asingeweza kufanya haya kama Mzee Mkapa asingelikuwa amekaa sawa sawa kwenye kiti. Kwa naomba nikushukuru sana babangu Mzee Mkapa, Mzee Mwinyi na baba yetu wa taifa, mmetengeneza misingi imara katika taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati namalizia haya kusema, niseme kitu kimoja ambacho hakijasemwa sana, ambacho ni msingi wa uwepo wetu hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna mwingine katika taifa hili anayeweza akasimamia nidhamu kama ulivyoisimamia. Naomba nishukuru sana. Najua nilikuwa na nafasi kubwa sana ya kusikiliza hotuba zako na kuzichambua na kutafuta engo ambayo nitakudhoofisha, lakini kwa miaka 3 ya ukatibu mkuu nilishindwa kupata hiyo engo. Kuna baadhi walianza kulalamika, wanasema labda kwa sababu ni ndugu wanatoka sehemu moja, lakini nawaomba katika miaka 5, hebu fungueni mzisome, alafu mniambie ni wapi mnataka kurekebisha. Mimi sikuweza kuona. Naomba nikupongeze, hakuna jeshi linaloweza kushinda lisilo na nidhamu. Sasa hivi Tanzania tuna nidhamu. Kuna sheria ambazo zinatolewa na wenzetu nje, wanasema kwamba zinatunyima uhuru, lakini niseme wazi kwamba kama tungeliachwa kama tunavyotaka kuwa, hakika vizazi vyetu visingelikuwa sawa. Watu wanaingia kwenye mitandao wanatoa matusi, wanatoa habari za uongo, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti umesimama imara na taifa lina nidhamu. Na wale wenzetu ambao ni matajiri sana duniani na mataifa yao yana nguvu kubwa za kijeshi, tuwaombe pia na wao washiriki waje wajifunze kwetu kwamba kunapokuwa na vita ya magonjwa hasa ambayo hatujui yanatibikaje, waje waulize madaktari wa Tanzania. Huwezi ukawa jemedari ukakimbia vita halafu ukategemea kuishinda. Mwaka 78 baba wa taifa alipotupeleka Uganda alijua kabisa tulienda kushinda, lakini kuna majemedari baadhi watabaki kule. Kwa hiyo hata korona, amiri jeshi mkuu alivyotuambia tutoke tuchape kazi, tumetoka tumechapa kazi. Najua kuna baadhi watakuwa wamepumzika, lakini wametuwakilisha sisi kusimama kuwa washindi. Nikushukuru sana mwenyekiti, niwashukuru wajumbe wa mkutano mkuu. Sioni sababu, ingeliwezekana tungeliweza kupiga kura tu ya sauti moja kwamba mgombea wetu aendelee kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini kwa mahitaji ya kikatiba itabidi tutumie karatasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana, nimeemewa na washukuru sana. CCM oye! CCM safi! Tanzania itaendelea kuwa kiongozi katika ukanda huu wa Afrika. Na nimalizie kwa kusema tu kwamba kwa unyenyekevu kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, aliyeona anaijua kweli. Asanteni sana.